Yetu hatuna ukabila, sisi wote ni kitu moja na tunashirikiana kama team ili tuweze kuendesha maneno. Rafiki yetu Maestro, kuna wakati anajiitanga Kamlesh Patni, kuna wakati anajiita Maestro na kuna wakati anajiita Rono. Na mzee kaeni chini. Huyu Rono wakati alikuwa na pesa mingi alikuwa anaitwa Kamlesh Patni. Wakati pesa inapungua anaitwa Maestro. Wakati hana kabisa anaitwa Rono. So sijui saa hii anaitwa Rono ama anaitwa Maestro ama anaitwa Kamlesh. So sijui tuko wapi. Nataka niseme mambo yenye nimesikia mkisema hapa. Mnajua tumetoka kwa uchaguzi mwaka 2 iliyopita, na baba alikuwa competitor wa William Ruto, na mimi nataka nikucorrect wewe former governor Tolgos, rafiki yangu huyu mzee ulize yeye umekana yeye ni rafiki yangu zaidi ya miaka 15, miaka 17 actually. Hata nikimpigia simu hawezi sema Sudi, amesema kijana yangu. Penye tunawachanianga tu ni kwa kura hapo, lakini baada ya kura mimi nakuanga mtu ya kwanza kuongea na yeye. So kuja polepole, wewe bado uko huko mbali, kuja polepole. So si nini sana useme ati sasa nyinyi mmekuja kama team. Kitu mimi nafurahia na nataka niseme hapa, inafikanga mahali kwa hii dunia na maneno mingi, inafika mahali unasema Kenya yetu ni kubwa kuliko sisi wote, na kama kuna kitu mimi ndapatia hongera mzee wetu Raila Odinga. Hata saa zingine huwa anakasirika, lakini mliona juzi, unajua watu wengi wanafikiria ati hii serikali ni ya muungano. Hii serikali ilifika mahali mzee huyu akasema nchi yetu ni kubwa kuliko sisi wote, na wakati alisema hivyo pia akakutana na ndugu yake William, ni mtu muungwana, akasema pia yeye apende ukabila. Hakuenda kuongea na Raila wakaandika agreement ya kuunganisha serikali, lakini kulingana na wisdom yake pia William Ruto anajua watu wa ODM, anajua fulani fulani, na akaomba mzee, wacha tupanue hii serikali, wacha bado nipeane hii viketi, kwa sababu ili tuunganishe watu wote. So hata mkisikia vile mzee anasema, sio eti walikaa na kusema tutengeneze coalition government. Ilikuwa inafika mahali lazima ukubali useme nchi yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na nataka niseme pia mzee huyu alikuwa competitor wa William Ruto, na dada wetu Irene alikuwa na mzee Raila Odinga. Haimaanishi, najua hii maneno ni kujipanga na ukarabati na kuangalia vile inakaa. So Irene alikuwa upande wa mzee, kama wangefaulu wangefaulu na mzee, lakini pia sisi tulikuwa hapo na macho tunaangalia kabisa, tunasema so, kwa sababu sisi tulifaulu na Irene ni mtoto hapa nyumbani. Irene sio mgeni kwa William Ruto, Irene sio mgeni kwangu, Irene sio mgeni kwa mtu yote. Ni ile tu hata wewe Kolo uje nikumbusha. Tunataka tuambie Irene kama anatusikia penye yako, funga virago kuja nyumbani. Kuja nyumbani tushirikiane tufanye kazi. Yeye naye alikuwa anacheza mpira yake ikateleza kidogo, sisi tulikuwa tunacheza pia mpira yetu, so lakini haina uadui, kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa wanashangaa mimi nimekuja hapa namna gani. Hawa watoto wa boma hii na mzee huyu alikuwa rafiki yangu. Although kama hawa ukiona huyu mzee, uone huyu mzee mwingine, uone wenye walikuwa hapa akina Mika, ni watu hata ufanyia hawa nini, akina Menjo hawawezi toka kwa Raila, so you don't have to waste your time. Unawacha hawa wakae namna hiyo. Tena tukikutana kama leo, tunaendelea na safari, tunaenda mbele. Lakini kitu ya muhimu, tusikuwe na chuki, tuache ukabila. Sisi kama viongozi, ukishapewa uongozi, mimi ninaongoza Kapseret, niko na kabila zote pale, na hata nikiwa kwa UDA wote wananipigia kura mpaka watu wa baba, because wanaelewa na wanajua mimi sina ukabila. Na hata kama wanapiga hiyo kura ingine ya juu kwa baba, lakini hii ingine hapa chini yote wanatupigia.
Na mimi nataka niwaombe kama viongozi wa Kenya, ukishachaguliwa wacha mambo ya ukabila.